Mwanza.
Walimu na wanafunzi wa shule ya sekondari Murieti ya jijini Arusha wamesema mbinu mbadala zinahitajika kuwashawishi wanafunzi kuchukua masomo ya sayansi kutokana na idadi ndogo ya wanaochukua masomo hayo ukilinganisha na michepuo mingine. Pamoja na serikali kusisitiza ujenzi wa maabara za sayansi katika shule za sekondari, bado changamoto kadhaa zinaainishwa zikitajwa kuzonga jitihada hizo. Emmanuel Kalemba ana taarifa zaidi.
Ni wanafunzi wa sekondari ya Murieti iliyopo kata Sokoni Wani jijini Arusha ambao wameshuhudia mbio za Mwenge wa Uhuru zikizindua maabara ya sayansi katika shule yao.
Umuhimu wa sayansi kwa watoto wa kike, inasaidia mtoto wa kike kwanza kujiamini, kwa sababu ana uwezo wa kufanya mambo, ana uwezo wa kusomea ni vitu ambavyo yaani masomo mengi anaonekana kwamba ni mwanaume ndo ana uwezo huo. Kwa hiyo mwanamke anakuwa jasiri. Pia sayansi inasaidia sana wasichana kujiamini.
Kwa naomba serikali iwaangalie zile shule ambazo hazina maabara ili waweze kuwapatia na waweze kufanya vizuri katika masomo ya sayansi.
Mwalimu wa somo la biolojia katika shule hiyo, Happiness Kilenga, amesema kutokuwepo kwa mbinu mahususi katika ufundishaji wa masomo ya sayansi kunachangia kupunguza morali kwa wanafunzi katika kujifunza masomo hayo.
Zamani walikuwa wanasema kwamba science ni ngumu, ndio maana mtoto anapoingia form 1 anakuwa anaiogopa science, lakini sisi tunawajengea pia watoto uwezo na kuipenda science, kwamba science ni rahisi sana, kwa sababu pia kwa mfano sisi tuna maabara, tunafanya theory and then wanafanya na practical. Kwa hiyo practical na yenyewe pia inaongezea marks. Kwa hiyo ukiangalia pia ufaulu wa watoto wa science unakuwa ni mkubwa, na tunaamini kwamba utaongezeka tena zaidi kwa ajili ya kuwezeshwa kupata maabara.
Kwa upande wake, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, Juma Khatibu Chumu, licha ya kusisitiza ujumbe wa mbio za Mwenge mwaka huu usemao jiandikishe na kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu, amewaasa wakazi wa Arusha kulinda tunu ya amani iliyopo hivi sasa.
Vitendo vyote vya rushwa ndani ya uchaguzi mkuu. Ujumbe huu unasema kata mnyororo wa rushwa, chagua kiongozi mzalendo. Ndugu zangu wananchi, wazee wangu, na kuombeni sana, tarehe 25 mwezi wa 10 ikifika, twendeni tukapigeni kura, tuchagueni viongozi bora, tuchagueni viongozi wazalendo bila kushawishiwa na rushwa. Rushwa ni adui wa haki, lakini rushwa ni adui wa mnyonge, na palipo rushwa hakuna maendeleo.
Ukiwa katika mbio zake.